Mahali Gachagua anaenda.
Mimi sitaki hiyo mchezo mmeanza.
What? Hata unaniangalia hapo vibaya, ulikuwa unajua tunasema hivyo. Uniangalia tu lakini Gachagua haendi.
Sasa kama watu wa kanisa hawasikizani, sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani? Kama wao wanapigana, mimi ninaona ya kwamba mbinguni ina shida. Mbinguni kuna shida kubwa.
Huyo ndiye tumepewa na Mungu.
Sasa kama wanataka yeye akuwe muongo, si afanye hivyo.
Aende wapi na huyu ndiye dawa ya Ruto? Kama unataka kumshikilia, wewe shikilia huyu mtu unajua na utaenda kumeswa na yeye huko.
Ni kama Willy na Gachagua walikosana ama namna gani?
Walikosania wapi?
Imagine watu hatujui, wameficha reason kabisa.
Anzeni hiyo maneno yenu ya impeachment, muone vile tutawafanya.
What is the meaning of this?
Tutawanyorosha, tutawafinya mpaka msikie mzuri.
Fununu zinasema ati makosa ya Gachagua ni kuongea ukweli.
Unataka aje sasa?
Wacha sarakasi.
Imagine mimi sina shida na mtu kama huyo.
Gachagua akisema ukweli kama Yesu Kristo aende home.
Yaani venye hii ukweli ya Gachagua inazungumziwa, unaweza dhania alifanya makosa kubwa sana.
Yesu Kristo alisema ukweli kwa Wafarisai, aliuawa ama kuuawa?
What are you saying?
Aliuawa ama kuuawa?
Nakubaliana na wewe, but kama hii ukweli ndio inafanya Gachagua anaendelea kuhangaishwa, ni heri aanze kuongea uongo.
Kwani nataka tu uongo kila saa? Na useme mtu ni sawa.
Sasa kama wanataka yeye akuwe muongo, si afanye hivyo ndio aepuke hii mateso anapitia saa hii.
Hata Biblia inataka ukweli.
Najua hivyo, but imagine wanasema ati he must go.
Aende wapi?
Wanataka ati aondoke kwa hiyo nafasi ya kuwa deputy president.
Bwana, kuna mahali Gachagua anaenda.
Wewe unaambia nini watu? Kwani usikii venye news zinasema?
Hata unaniangalia hapo vibaya. Ulikuwa unajua tunasema hivyo.
My God.
Uniangalia tu lakini Gachagua haendi.
Hukuona 291 members of parliament walisign hiyo impeachment?
Wachaka kutubeba ujinga.
Sasa mbona unaniongelesha hivyo na sisi tunajadiliana tu kuhusu hii maneno?
Unanikasirisaga kila siku. What? Unanikasirisaga kila siku.
Sio mimi nilisema, ni wabunge.
Mimi sitaki hiyo mchezo mmeanza.
Hiyo ndio trending news saa hii.
Don't try again.
Yaani Wakenya wanapinga hii impeachment but wabunge wameshikilia lazima Gachagua aondoke.
Aende wapi na huyu ndiye dawa ya Ruto?
I'm sorry, what?
Huyu ndiye dawa ya Ruto.
Unajaribu kusema Gachagua ndio mteule?
Huyo ndiye tumepewa na Mungu.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Hapo sasa ni kama unataka kuniwacha kwa mataa.
Shikilia na mkono mbili kama unataka kumshikilia. Wewe shikilia huyu mtu unajua na utaenda kumeswa na yeye huko.
Sisi hata tumechanganyikiwa cause hatujasikia Willy akiongelea hii maneno ndio tupate mwelekeo.
Sasa kama watu wa kanisa hawasikizani, sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani?
Allah. Allah.
Na kuambia hii situation imetuacha na maswali mengi kuliko majibu.
Unajua wale ambao wameokoka wanatakikana kutuonyesha ya kwamba wanakaa mzuri, ili tuone ya kwamba kuna mbinguni baada ya hapa.
Wanatufanya hata tuanze kushuku Biblia na kanisa.
Sasa kama wao wanapigana, mimi ninaona ya kwamba mbinguni ina shida.
Come again.
Mimi nimeona mbinguni kuna shida kubwa.
Lakini mbona wasisikize ground na waachane na hii maneno?
Hawezi enda njia moja kabla hawajakubaliana.
Atwoli, na wewe umenyamazia aje hii story na vile tunangoja comment yako?
Wewe hukujipanga.
Hata kama sijajipanga, wewe hauoni hii impeachment inaegemea side moja?
What do you think God is thinking of this person?
Siwezi predict but hatuelekei in the good direction.
You must ask yourselves, in whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Mimi naona nitakimbilia huko kwako before mambo iharibike zaidi.
Don't come to me.
Hapo siombi hata permission.
Madness na you dey suffer from.
Tutaonea mbele.
You talk so much.
Hii pressure isipopungua, mimi nakimbilia kwa Papa Atwoli.
In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?